Jina langu naitwa Yona Sumero ambaye ndio mlezi wa Moravian Efatha Kwaya, kanisa la Moravian. Kwa ujumla maandalizi mpaka sasa hapa tumefika, yamefika 95%. 95%. Nafikiri vitu vidogo vidogo sana ambavyo vimefanya nini vimebaki. Kama ni jukwaa, kama mnavyoangalia hapa, jukwaa limeshakamilika. Nafikiri naye anaendelea kuleta vitu vyake, nafikiri kufikia mpaka kesho itakuwa kila kitu kimekwisha. Kesho Jumatano inaanza kufanya sound check kutoka asubuhi mpaka jioni Moravian Efatha Kwaya. Kama watu watakuwepo kutaka kuja kuangalia, tunawakaribisha. Lakini kwaya mbalimbali ambazo tumezialika watafanya Alhamisi. Moravian itakuwa tayari, tunawapokea wenzetu kutoka Afrika Kusini, Joyous Celebration, ambayo tumewaalika special kwa ajili ya kuja kuliombea taifa la Tanzania. Kwa sababu tumezoea taifa la Tanzania kuwa ni taifa lenye amani na taifa lenye upendo. Hata nchi zingine zinapenda sana jinsi tulivyokuwa na amani sisi. Kwa hiyo ndio maana utakuta sisi kama makanisa tunaungana na serikali kwa ajili ya kuiombea nchi. Lakini tumealika kwaya nyingi sana. Zile kwaya zote ambazo mnaona ni maarufu Tanzania zipo. Moja hapo ni Neema Kwaya ambayo ni gospel, Neema Gospel Kwaya, CVC cha Ng'ombe watakuwepo. Kuna kwaya moja maarufu sana Shangilieni, Tumaini Shangilieni iko Arusha itakuwepo hapa. Kijitonyama wale wa Safina, ndani ya Safina kama mnawafahamu, ni maarufu nao watakuwepo. Lakini tukaona tuwaalike kwaya maarufu duniani Joyous Celebration kuja kuungana na sisi kwa ajili ya kuliombea taifa, watakuwepo hapa. Sasa kwaya zingine zitaanza kufanya performance saa 11 kamili zinaanza kwaya. Zinafanya kuimba hapa mpaka kufika saa 4. Sasa kuna tulikuwa tunaangalia wale wenzetu wanasema wanataka wao waanze mapema. Sasa tutaangalia nini? Wanaweza kaanza mapema saa 11 au wakaanza hiyo hiyo saa 6 ambayo wamefanya nini? Sisi tumewaomba waanze saa 6 kwa sababu itakuwa ni tamasha la nini? La mkesha. Sasa nataka tarehe 16 itakuwa siku ya Ijumaa. Itaanza tamasha jioni saa 11 kamili mpaka asubuhi bila kupumzika, kwa sababu katika ratiba yote tuliyoipanga ile, nafikiri kila kwaya tumeipa dakika 20 na zote zimefika. Na tukipoteza hata dakika moja, na maana kuna watu wengine wanaweza kufanya nini? Wakakosa. Sasa namna ya kununua tiketi tunasisitiza waende kwenye Nilipe app. Ukidownload Nilipe app utakuta instructions zote zinakuelezea ni namna ya kwenda kujiunga. Ukishajiunga basi unaanza kuingia kwenye mtandao wao, unaangalia sehemu wameandika Joyous, picha ile ambayo tunaionyesha nyekundu, unaibonyeza ile, utakuta sehemu inaitwa ticket. Ticket unabonyeza itakuletea kiasi, kuna shilingi 20,000, 50,000, laki na nini. Shilingi 20,000 ni wale ambao watakaa hapa, watasimama hapa katikati hapa. Lakini 50,000 ni wale watakwenda wanaozunguka uwanja mzima. 100,000, hawa 100,000 ni special VIP, kwanza VIP 100,000, kuna VIP 500,000, kuna VIP 1,000,000. 1,000,000 ni wale watakaa wachache tu 30 kwenye viti vile vya shilingi 500,000 kwenye viti vile vya blue, vya njano na vyekundu huku watakaa watu wenye shilingi 100,000. Sasa hawa tumeandalia special, kutakuwa na chakula, kutakuwa na pewa, kwa sababu itakuwa ni mkesha. Sasa mtu akija saa 11 atakwenda kula wapi? Hawezi mtu ametoa shilingi 100,000 yake tunamwambia akale kwa mama ntilie huko nyuma huko, haiwezekani. Tumewaandalia chakula ambao watakula katika 100,000 hiyo, watakula na chakula na kila kitu chote. Kwa hiyo tunakaribisha Watanzania tuungane, tiketi mnunue kwenye Nilipe app. Lakini kama mtu ambaye atakosa atanunua siku hiyo hiyo mlangoni. Wale Nilipe app wanakuwa na ile ya nini ya kuswap. Mtanunua ukitaka shilingi 20,000, ukitaka shilingi 50,000, mtaelekeza kwa ya shilingi 50,000 inapatikana wapi, ya shilingi 100,000 inapatikana wapi, na shilingi 20,000 inapatikana wapi. Karibuni sana. Lakini ili kuondoa msongamano, kuto kupanga foleni, afadhali uingie kwenye Nilipe app ununue tiketi yako.